Habari, kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Teopista Mallya, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa. Nimewaita hapa kuwajulisha kwamba tuna operesheni tunaendelea nazo kuhusu uhalifu mkoani Rukwa, hasa yanapojitokeza makosa kama uvunjaji, kupatikana na bangi, kutengeneza gongo. Hivyo tumewaita tuwape mrejesho ili muweze kuwajulisha wananchi kwamba matukio walioripoti tumeyafanyia kazi na ni nini ambacho tumekamata. Kwa mwezi huu wa 4 tumefanikiwa kukamata watu 15 ambao wanajihusisha na mambo ya uvunjaji, yaani kuvunja nyumba na kuiba, ambapo tumefanikiwa kukamata televisheni 7 ambazo ziliibiwa kwenye duka, tumekamata laptop 2, majiko mawili ya gesi, mitungi ya gesi, kompyuta na vitu vingine kama nguo na mabegi mbalimbali. Na tumegundua kwamba watu hawa wanatumia vifaa mbalimbali kama vinavyoonekana hapa. Hiki hapa ni kisu ambacho wanatumia kutishia, pia kukatia maeneo ambayo yanakuwa magumu kuingia. Kuna msumeno huu wanakatia vitu mbalimbali, alafu kuna hiki kifaa hapa ambacho wanatumia kwa ajili ya kuvunjia madirisha. Akiingiza huu mdomo hapa kwenye dirisha anavunja vile vyuma ambavyo vimewekwa. Lakini kuna hii mikasi, kuna hiki kifaa hapa ambacho anatumia kubenjua mlango au dirisha. Akiingiza chini ya mlango, akibenjua hii na hii nondo hapa, mlango unafunguka au unakatika na wanaweza kuingia ndani. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watu ambao wanajihusisha na kilimo cha bangi. Tumefanikiwa kwenda kwenye mashamba, tumekamata watu 12. Ile bangi polisi wakishirikiana na hakimu wameivuna, wameteketeza. Lakini pia tumekamata kilo 25 ambazo tayari zilikuwa zimekwisha kuvunwa na ziko kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya hatua nyingine za kwa mkemia mkuu wa serikali pia kuwafikisha mahakamani. Lakini pia tunashikilia watu watatu ambao wamekamatwa na pikipiki zinazokuwa ni za wizi. Kipindi cha nyuma kulikuwa na wizi wa pikipiki. Tumefanya operation kwa kiasi kikubwa, matukio hayo yamepungua, lakini sasa tunaendelea kutafuta zile pikipiki ambao bado hazijapatikana. Na kwenye operation hii tumekamata pikipiki 5, 3 ni aina ya Star na kuna moja ambayo ni King Lion na Boxer moja. Hivyo wananchi ambao wameibiwa pikipiki wanaweza wakafika kituo cha polisi kuangalia kama pikipiki zilizoibiwa ni za kwao kwa ajili ya kuzitambua. Jeshi la Polisi mkoani Rukwa tunatoa rai kwamba jeshi la polisi tutaendelea kufanya operation, kufuatilia matukio yote ambayo yanatokea na tutawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria ambavyo vinahusika. Na tunawapa rai waandishi wa habari waendelee kutoa taarifa, kufikisha taarifa hizi kwa wananchi ili watambue kwamba jeshi la polisi tunaendelea na operesheni hizi, na raia waendelee kutupa nafasi na watupe taarifa kwa wakati na washirikiane na polisi. Kesi zinapopelekwa mahakamani watoe ushahidi, maana kuna mtu mwingine anaweza akaomba labda kifaa ambacho kiko polisi anakabidhiwa, lakini unapomuita sasa kuja kutoa ushahidi afiki. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa wananchi kwenye hilo, kwenye kutoa taarifa, kutoa maelezo na kutoa ushirikiano kwenye kutoa ushahidi mahakamani ili kukomesha tabia hizi katika mkoa wetu wa Rukwa.